Baada kutoka kwenye maswala ya siasa upande wa pili wa kipindi GMK. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi Zinga na GMK. Yaani GMK alafu una minus alafu una plus GMK plus Zinga. Hii hesabu sijui itakuwaje, sijui itakuwa negative. I mean nimechora positive. Tuacha. Mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunapokutana hewani kupitia ushirikiano wa KBC Channel 1 na KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Mpenzi mtazamaji, na hii leo tunataka kuangazia masomo baada ya KCSE. Kumbuka leo ni siku ya saba tangu muhula wa kwanza wa shule kufunguliwa mwaka wa 2025. Kumbuka ni muhula wa kwanza, ni muhula ambao mpenzi mtazamaji, kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya tutakuwa hatuna kidato cha kwanza. Baada ya kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne wa mwaka wa 2024, Baraza la Kitaifa la Mtihani nchini, yani KNEC, lilitoa fursa kwa watahiniwa ambao walikosa mitihani yao ya kitaifa au wanaotaka kuirudia ili kutuma maombi yao kupatiwa nafasi tena ya kufanya mtihani huo, swala ambalo limeungwa mkono na Rais Daktari William Ruto. Wito huo, mpenzi mtazamaji, wa mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Mtihani nchini KNEC David Nyeng'ere ulisisitizwa na Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ambaye alisema mipango inaendelea kuanzisha mfululizo wa mtihani wa KCSE wa katikati mwakani mnamo mwezi Julai. Hapo jana Rais William Ruto akizungumza katika shule ya msingi ya Lenana huko Dagoretti Kusini hapa jijini Nairobi, aliwataka wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE kutumia fursa ya mtihani wa katikati wa mwaka ili kuboresha alama zao na kuhitimu kujiunga na vyuo vikuu kote nchini. Mtazamaji, kufanyika kwa mtihani kunamaanisha idadi ya wanafunzi haswa kwenye vyuo vikuu itaongezeka. Idadi ya wanafunzi waliohitimu kujiunga kwenye vyuo vikuu tayari ni 246,391. Mwaka uliotangulia wanafunzi waliohitimu kujiunga kwenye vyuo vikuu ilikuwa ni 201,000, kumaanisha kwamba kuna ongezeko. Swali ni je, taifa hili linaweza kumudu idadi kubwa zaidi ya wanafunzi kujiunga kwenye vyuo vikuu kote nchini? Kwa nini mtazamaji tuandike na mate ilhali wino tunao? Kutusaidia kuelewa masuala haya pamoja na mengine katika sekta ya elimu, leo studioni tunaye Daktari Morris Mutisia, mkurugenzi wa utafiti katika wakfu wa Zizi Afrique. Karibu sana daktari.
Asante sana Bwana Rashid.
Habari ya mwaka mpya?
Mwaka imeanza vyema, tunashukuru Maulana.
Ndiyo.
Na tunaendelea na kupanga mipangilio.
Ndiyo.
Na sasa wenye tunafanya kazi katika sekta ya elimu, kuangalia ni vipi tunaweza kusaidiana pamoja tuboreshe elimu katika nchi yetu.
Aha. Ndiyo. Labda kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji, labda pale Zizi Afrique mnafanya nini?
Aha, swali jema. Zizi Afrique ni, naweza kusema kwa kizungu ni Research and Advocacy Organization.
Ndiyo.
Yetu ni ile ya kufanya utafiti tupate kuona ni vipi hali ya elimu iko na kutumia hiyo data tumepata tupate kujulisha ni vipi tunaweza kuboresha elimu katika nchi. Na sasa tunafanya kazi katika his foundational skills. Ni zile ngumzo za maana ili mwanafunzi apate kufaulu katika maisha yake.
Ndiyo. Na ni utafiti tu wa elimu peke yake mnaofanya ama pengine labda mnafanya utafiti kwa vijana kama sisi ambao tunataka kuongeza wake?
Hasa tunalinganisha sana katika sekta ya elimu. Lakini ukiangalia kuna vitu kadhaa, si ati kwa classroom kuna vitu kadhaa huwa tunajaribu kuangalia. Ukiangalia elimu iko na issues agenda.
Ndio.
Ukiangalia kuna kutoka pre-primary all the way kwenda transition kutoka nje ya kazi. Kwa hivyo pia tunaangalia ni vipi wanafunzi wanaweza kuwa wamejitayarisha vyema, wakitoka nje wako na zile maadili na pia wako na zile skills wanaweza kuingia katika nyanja za kazini, wanaweza kwenda kuthrive.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa hivyo tunaangalia within that continuum.
Bila shaka mtazamaji, ni saa 2:14 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Najua kuna wale ambao wamekodoa macho, wameangalia akasema huyu Rashid amesema nataka kuongeza mke wa pili, yani nataka ku advance. Unajua kuna higher levels za education. Sasa si mke wa pili is in search, nataka kusoma zaidi.
Ni nini kauli yako kuhusu matokeo ya mtihani wa KCSE katika mwaka huu wa 2024 kwa ujumla, ambao ilitolewa na waziri hivi majuzi, ambapo kulikuwa na ongezeko kubwa sana la wanafunzi ukitofautisha na mwaka uliopita?
Asante sana Rashid. Umegusia kwanza ukasema wale wanafunzi waliotimu kujiunga na chuo kikuu ni kama 246,000, na hiyo ni ongezeko la karibu 40 45,000 kutoka ile mwaka ingine ya 2023. Pia nikitaka kusema hii ni mara ya kwanza ni ile team ya 2020 ilikuwa imefanya mtihani wa darasa la nane, na ukijua wakati ni ule wakati tulikuwa na shida mingi sana za COVID. Walipata kufanya mtihani yao 2020 21, na walafu wakaendelea na secondary school. Kwa hivyo ukiangalia naone ongezeko la wenye wanaenda secondary school, unaweza wenye wanajiunga na university, unaweza kusema COVID hata ikiwa ilikuwa na shida, labda hii kuathiri masomo kabisa, kwa sababu tumeona ongezeko. Lakini ya pili, labda ningetaka kukuzia ni ile hasa ukiangalia 2020 wale wanafunzi walikuwa darasa la nane walikuwa karibu 1,200,000. Ni wangapi walifanya exam? Walikuwa karibu 900,000 na nusu, that's 950 50 something or 960 thousand. Na maisha tulipoteza wanafunzi karibu 200,000. Na hiyo ni jambo tunapaswa kujiuliza, hawa wanafunzi wako wapi? Ya tatu ile ningetaka kusema, kulingana na matokeo pia, unajua mara mingi tunanguzia wenye wanaenda chuo kikuu, lakini kuna wengine bado wenye kufusu. Na sasa ukiangalia tuko na karibu three segments. Ya kwanza ni wenye wanaenda university, au tumesema ni around 246,000. Kuna wale wapo katikati wenye wamepata C, C minus na D plus somewhere hapo hivyo. Ukiangalia pia hao ni wenye wanahitaji kujiunga na zile polytechnics, National Polytechnic Technical Institution, lakini kuna wenye wamepata chini ya D plus na hao ni ndio wengi, ni zaidi ya nusu, I think ilikuwa 50 point something. Pia ni wanafunzi tunapaswa kuongelelea cause ndio watahitajika hapa, na ukiangalia tukiwa na Gen Z tukikosa kuwa empower, it means a lot for this nation.
True. Na labda kabla tuingie ndani zaidi kwenye mjadala wetu asubuhi ya leo kuhusiana na elimu, Daktari Morris Mutisya, ule mfumo ambao tuliuzoea kitambo wa kupeana matokeo kidogo umebadilishwa. Sijui unaweza ukasema nini? Unajua zamani kwako tumezoea waziri atasema mwanafunzi wa kwanza ametoka shule fulani, amepata alama fulani ama grade fulani, lakini mfumo huo hakuna. Waziri tu alisema wanafunzi fulani wamepata alama hii, grade hii, hawa hawa, alafu akafunga kazi.
Yeah, ni vizuri kujivunia. Mtu akifanya vyema ni vizuri kujivunia. Lakini tumetoka mbali.
Ndio.
Kuna ule wakati hata waziri alikuwa akisoma zile shule top 10, unapata kusijua the following day wakirelease, unaona kwa magazeti wameodhoresha hata shule zile 100 sifaulu.
Ndio.
Ya pili ni ile pia alikuwa akisoma majina za wanafunzi wanaotenda vyema, hata wenye alikuwa kuna wakati walikuwa wakisoma mwenye alikuwa ameimprove sana kutokana na KCPE na KCSE, mwenye umeona ame improve. Ni vizuri kutambua wanafunzi, lakini pia venye nilikuwa nimesema, pia unajua kuna wengine labda kwa sababu tofauti tofauti hawajapata kufika hapo hivyo. Pia ni vizuri kuwapatia nafasi wasiende wakajihisi kana kwamba wao hawafai ama hawajatenda vyema juu mazingira ni tofauti. Nikitaka kurudia kwa statistics kidogo, tuangalie kama mfumo wetu wa current 844 kwenda secondary school, unapata kuangalia wenye wanaenda national schools ni wale wamepata marks za juu, na ukiangalia zile takwimu zenye waziri alitoa, wale wanafunzi walikuwa wameenda national schools, karibu 83% of them walifusu ama walipata alama ya kuwezesha waende wapi? University. Hiyo ukilinganisha na 11 ya wenye wanafunzi wako kwa sub county school. Ukienda uangalie shule ya sub county na uende uangalie shule ya national, mazingira ni tofauti, equipment ni tofauti na vitu hivyo ni tofauti. Tunasema huyu mwanafunzi ako pale chini hajiwezi, anajiweza, ni labda zile mazingira ako nazo labda asijamwezesha kufika kama wale wengine. Lakini kwa hivyo ni vizuri kutambua wenye wamefanya vyema, lakini tunaitambua kwa ile hali ya utu. Tusiende tukaona wale watu wengine ni kama wameanguka, lakini si kuanguka katika maisha.
Bila shaka mtazamaji, endapo ndo kwa sasa labda umeamka ukaamua tunataka kufungua runinga ya KBC Channel 1, karibu sana. Huu ni mpango wa ushirikiano kati ya Zinga kupitia KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya na Good Morning Kenya kupitia KBC Channel 1. Ni mpango ambao kujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 hadi saa 3. Tunachanganua na kudadavua maswala mengi tu, ikiwa ni maswala ya kijamii, maswala ya kibiashara, maswala ya kisiasa, maswala ya kiafya, maswala ya kielimu. Na ndani ya studio kwa sasa ninaye Daktari Morris Mutisia, mkurugenzi wa utafiti katika wakfu wa Zizi Africa, tukizungumza masomo baada ya KCSE. Nikirudi kwako daktari. Kwa mara ya kwanza idadi ya wasichana waliofanya mtihani wa KCSE mwaka wa 2024 ilizidi ile ya wanaume, nikimaanisha kwamba wasichana 482,202 ambao ni asilimia 50.1 ikilinganishwa na idadi ya wanafunzi wa kiume ambao walikuwa ni 480,310 ambayo ni asilimia 49.1. Hii inaashiria nini? Ongezeko la idadi ya wanafunzi wa kike.
Aha, swali jema Rashid. I'm a statistician.
Ndio.
Na ningeanza kwanza kusema ukiangalia 50.1 na 49.9, statistically they are not asiko tofauti.
Ndio.
Ni kama ni tumefika katika ile kiwango cha 50-50%. Lakini ukiangalia takwimu za serikali si hata tu hii mtihani wamefanya, tuko karibu ni gender parity katika sekta ya elimu, sasa wanafunzi wa primary na secondary school. Na tumetoka mbali ukiangalia zile mikakati imewekwa na serikali na pia international ili msichana apate kupata elimu kama mvulana. Kwa hivyo hii kwanza ningesema ni jambo jema, lakini 50.1 na 49.9 asijapitana sana, ni kama tumefika katika ile kiasi sawa. Pia ukiangalia katika population unapata labda kuna wanawake kidogo wengi kuliko wanaume kwa population. Wanawake ni wengi kidogo tu, I think like 3 or so 5% kuliko wanaume. Kwa hivyo tukianza kuona zimeanza kupitana hivi, inaanza kulingana na venye population iko. Ya tatu ningetaka kusema ni ile kuanza kuangalia statistic tukiendelea mbele.
Ndio.
Tukianza kuona wanawake, wasichana wanaendelea kuongezeka, wavulana wanazidi chini, tunapaswa kujiuliza nini inatendeka na vijana, hasa hasa wa kiume. Tusiende tukafika katika ile nafasi sasa tuna ile nafasi ya kuwa mwanaume ameacha nyuma sana. Kwa hivyo hata saa hizi ni vizuri tukizingatia msichana pia tuzingatie mwanaume. Kuna zile challenges hasa hasa mtoto wa kiume anasipata siku hizi.
Ndio.
Ukiangalia katika hii sekta ya bodaboda, ukiangalia ni wengi wenye wanatoka shule unapata wanajipata hapo hivyo. Ukiangalia zile sekta zingine za crime unapata mwanaume ni yeye akona hizi vitu sana. Ukianza kuangalia statistics za accidents again unapata ni yule mwanaume pia, na sasa vijana wamejiunga na hizo vitu. Kwa hivyo nikisema tukianza kuzingatia bado, na ni vizuri kuendelea na kuzingatia msichana ili apate kuwa empowered like kama mwanaume, lakini pia tuanze kuweka hizi mikakati pia kusaidia kijana mwanaume.
Ndio.
Lakini ya mwisho nikikuza ni ile ukiangalia the national level leadership is not be reflected with the population. Unakuta pia mwanaume ni yeye amechukua nafasi nyingi.
Ndio.
Kwa hivyo tunapoelimisha msichana na tunaoenda kuongezeka, ni vizuri pia kuangalia katika sekta ya umma ni pipi pia msichana kuna nafasi sawa na mwanaume. Aha.
Na jana Rais William Ruto alizungumzia swala la mitihani ya katikati ya mwaka na kwamba wale wanaotaka kurudia mtihani uliotangazwa wiki jana wajiandikishe. Hebu kwanza tusaidie kuelewa hii mitihani hii ya katikati ni ipi, alafu ina umuhimu gani kwa wanafunzi?
Kwa mara ya kwanza na washikadau wengi wamesema mwanafunzi kuanguka katika mtihani wa mwisho haipasi kuwa ndio mwisho wake, ikiwa hajafaulu vyema. Kwa hivyo venye nilisikia jambo la mtihani wa katikati venye unaita ni Nilifurahi sana kwa sababu tunapatia nafasi wale labda walikuwa na shida tofauti tofauti, ama walikuwa na vitu zingine zilizowafanya wasifanye vyema.
Naam.
Lakini kizungumzia mtihani wa katikati ni ule mtihani unaangalia kuna mtu labda alikuwa afanya mtihani na kwa sababu fulani labda kupata, kuna wenye walikuwa wamengojeka. Unajua inabidi huyo mtoto agoje mwaka mzima aende akafanya mtihani na wale wengine. Kuna mwingine labda alikuwa mgonjwa na akaenda akafanya mtihani. Kuna wengine wasichana labda sasa walikuwa wamejifungua kwa hospitali, labda wangekaa hivi. Kwa hivyo wanapatiwa nafasi ingine hapo katikati ya mwaka wapate kukalia tu a real exam kama KCSE ile ingine. Ni venye haupasi kungojea mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hivyo hii na venye ukisoma venye Dr. Jegere na CS Migos walisema ni kwamba yeyote ambaye hakupata kufanya mtihani, hata ikiwa alifanya after KCP, KCSE, KCP from 1984 onwards, ako na jukumu na ako na nafasi ya kujiandikisha hii mtihani ya katikati, na itaendelea, si ati ni mwaka, hata I think next year itakuwa mpaka 844 iende ikafifie.
Naam. Kati. Ndio.
Lakini pia ukiangalia sababu ya hii ya sasa tunaendelea hii mfumo wa elimu wa 844 unaendelea kuisha. Inamaanisha tusipopatia watu nafasi ya kukalia mtihani, itafika wakati hiyo mtihani haiko tena.
Yeah.
Na ni vyema kupatia mtu nafasi ili apate kuridhika, apate kutimiza zile goals ambazo ameweka kwa maisha.
Ndio.
Kwa hivyo chenye tuna expect na venye nimesikia ni kwanza mwenye anataka kuna nafasi sasa kwenda kujiandikisha. Aha. Lakini ukiangalia pia kulikuwa na nafasi. Kuna wanafunzi walikuwa labda hajafanya biology vizuri, kulikuwa na hizo nafasi zilikuwa zikiendelea, walikuwa wakienda wana register, na wakati wa KCSE ikifika wanaenda wanakaa hizo exams. Kwa hivyo kulikuwa na nafasi, lakini haikuwa kama imetangazwa. Sidhani kama watu wengi walikuwa wakijua kuna nafasi unaweza kubridge. Ilikuwa kitu tu bridging. But unajiandikisha na KNEC mwisho wa mwaka, mtihani zile zingine zikifanyika, pepa yako ikifika, unaenda unafanya, unapata matokeo ya hiyo pepa. Kwa hivyo inamaanisha unaweza kuitumia badala na ile grade ingine.
Ingine.
Ukienda kupatiana mahali una zote mbili. Na ilikuwa ikikubalikana. Kwa hivyo ni nafasi njema hasa, na ningehimiza wananchi wenye wanataka kuchukua hii nafasi waende wachukue wapate kufaidika.
Naam.
Ile sijajua na ile labda tutakuwa tukisikiliza na nimesikiliza, ni kwamba kama ilikuwa na D plus na nifanye hii mtihani nipate he, kama nita I will be admitted to university the same way na ule mwingine amepata A. I think hiyo labda hiyo serikali ingetoa
Mwelekeo zaidi, eh?
mwelekeo zaidi ili watu wapate kujua motisha, wajue ni nini wanaingia.
Still on that note, mwanafunzi labda hajafanya vyema katika mtihani uliopita wa 2024 na ameambiwa na nafasi ya kuweza kurudia kuboresha matokeo yake ili labda ajiunge na chuo kikuu. Wengi wanauliza, je, ni cheti gani hapa ambacho kitakubalika?
Yeah, ndio nilikuwa nimegusia ya mwisho ni cheti gani, lakini naona ukifanya any supplementary examination si kama zile za university, hata university kuna supplementary examination.
Ndio.
Ni venye nilikuwa nikiona sometimes grade unaweza kupata hata upate 100 lakini unapata grade ya chini. Hii nadhani venye itakuwa utapata ile grade unafaa kufuata.
Aha.
Na juu what happens, kuna wale walikuwa wakirudia kidato ya nne, si walikuwa wakipata grade na lafu ile grade wamepata ndio ilikuwa ikitumika, ama ile cheti walikuwa wakipata ndio ilikuwa ikitumika.
Naam. Mika.
Nadhani ndio itakuwa mwelekeo, lakini labda tutahitaji information sasa kutoka kwa ministry, lakini ningeona hiyo ndio mapendeleo ya ile cheti umepata, ikiwa umefanya vyema uendelee nayo. Kuna mwingine labda ataenda afanye na labda apate grade ya chini, ni atachagua ile cheti atatumia.
Kweli.
Lakini tutakuwa na cheti zote mbili.
Okay.
Kwa sababu imeshatoka ingine, nadhani pia itakuwa imeshatokezea pia.
Ingi. Ametaja supplementary exams akanikumbusha supu, ulikuwa tunaziita supu. Na vile vile pia amegusia mtazamaji swala la umuhimu wa kupata kile cheti cha KCSE. Akanikumbusha yule mheshimiwa MCA kule gatuzi la Nandi ambaye alifanya mtihani huo akapata alama ya D- na akaweza kuandaa bonge la pati, na mtoto wake wa kike alipata alama ya C-. Kwa tunaulizana na Dora kama amepata D- na Ameachilia bonge la pati, akijapata masters na PhD itakuwaje? Turudi.
Furahia, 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 furahia chenye umepata.
Ndio.
Unajua ile uwezo ulikuwa umeweka na zile matarajio. Ikiwa umefikia matarajio ulikuwa umeona C minus ni kitu, furahia.
Ndio. Bila shaka labda tukirudi kwenye swala jingine, idadi ya wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo vikuu na zile taasisi za kiufundi imeongezeka na idadi hii inatarajiwa kuongezeka zaidi kwenye vyuo vikuu baada ya mitihani ya katikati ya mwaka. Hii ina faida gani na changamoto zipi kwa taifa letu? Tuanze na faida zake kwanza.
Ni kwanza ningesema hivi, education is like a funnel. If I say a funnel, unaanza mkiwa wengi pale juu na inaendelea tu ikienda chini.
Yeah. Chini.
Na sasa ukiangalia university, sinachukua less than 20. Sahizi wenye wamefuzu ni kama 26%. Inamaanisha 70 something percent, 74% of them hawajafuzu kwenda university. Kwa hivyo ni ile pani. Ukiangalia mwenye walijoin form 1, grade 1 saizi na wenye wamefanya mtihani, utakuta kuna almost 300,000, 400,000 wamepotelea tu mahali. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili nikitaka kuongelea faida, ni kwamba as a nation if you have to develop, lazima ukue, you build the human capital. Na ni vizuri watu wafuzu vyema, waende shule, wapate kupata ile elimu wanayohitaji ili kujidumu maishani, lakini pia kusaidia taifa kukua.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inamaanisha we start building a human capital. Na si bora kwa Kenya, if you produce the human capital inamaanisha pia hata watu wanaweza kwenda nchi zingine, mahali kwingine kwenda kufanya kazi. Lakini changamoto ziko. Kwanza ningegusia ya funding. Na sasa tumeona ile mwaka imepita na venye serikali ilikuwa imeingia ilileta ile equity based financing. Na hiyo iko na maana ya kwamba ukiwa na wanafunzi wengi wanafuzu kwenda chuo kikuu na chuo ya ufundi zenye serikali inajaribu kupatiana fedha, inamaanisha lazima ijikakamue, iweke pesa mingi ili university isiache kuwa na mashida, lakini wanafunzi pia waendelee na masomo yao bila hisi tatizo tumesiona.
Ndio.
Ile ingine nikisema hasa ni ukiangalia universities venye wanafanya kabla placement ya university by KUCCPS, the Kenya University College and Placement so huwa wanafanya, they declare the vacancies zenye ziko. Sijui kama zile vacancies universities ziko nazo zitaweza kuchukua wanafunzi wote, na hiyo ni swali tunapaswa kuangalia tukifika wakati kana kwamba tutakuwa na nafasi 250,000 za wanafunzi.
Naam.
Na ukiangalia ile serikali ilipita ilikuwa juu ya hiyo tatizo, ilikuwa imefungua hata ku place wanafunzi katika private universities wanasponsor na serikali ili kuhakikisha at least our public universities are not overstretched, lakini pia kuhakikisha pia the private universities wako na wanafunzi wa kufanya nini, wa kuendelea nayo. Kwa hivyo hiyo tunaendelea kutazama tuone nini inaendelea, lakini ya muhimu, Rashid, ni
Naam. Naam.
ya muhimu ni the world is developing so fast, na zile courses wanafunzi wanachukua tunapasa sasa kulinganisha ni nini market inahitaji saa hizi na mbele. Tukirudi katika hii nyanja ya filamu, unakumbuka Kodak wako kwa market kwa sababu kuangalia mbele kama saa hizi kama nchi, hata wanafunzi kuwa wamegaidiwa vizuri wapate kujua nikichagua hii baadaye itakuwa ya muhimu, si kuchagua kitu lakini within kabla umalize hata jobs imeanza kufifia, inaanza kujiuliza sasa nitaingia wapi.
Naam.
So kuna hii mkakati na watu wanaongelea saa hizi, tunasema future of work. It's where the nations is, where the world is heading, where the nations are heading. Na hii ni si changamoto kwa mwanafunzi peke yake, pia ni changamoto kwa universities na kwa colleges zenye tuko nazo. Sianze kufikiria, wanaweza kuanza kujua zile jobs zitakuwa zikihitajika na waanze kuwahimiza wanafunzi wakichagua wachague hizo courses, kwa hiyo ndio tutajenga uchumi.
Ile changamoto ingine naweza kuona na sasa kwa wanafunzi ni placement ya university ninakuwa na subject combinations. Rashid, unaweza kupata A minus na unataka kuwa daktari lakini biology ulumia D plus na uko na A minus. So unaangalia hiyo subject combination sasa, unataka kuwa daktari lakini zimeanza kuwa ndio tunasema wanafunzi pia kabla waanze wakati wa kuselect wanapaswa kukaa chini wajiangalie ni vipi walikuwa wakitaka kuwa, ni nini inawezekana na ni ipi itakuwa na faida katika maisha yao. Kwa hiyo balancing, na tumeona wengi wakikosea sana cause labda wajapatiwa mwelekeo vyema. Unajua mara mingi tunaona mtu akipata tunasema huyu ni engineer, huyu ni daktari. Because kuna zile vitu unajua hata ukisikia jina unasikia tu ni jema, lakini ikiwa niko na na naona kipaji changu ni kuwa mwalimu, hakuna ubaya. Na wazazi na wale na washikadau wengine waelewe hivyo, hakuna ubaya. Naweza kwenda niende nichukue pia niende nasema na kuwa mwalimu, kwa ndio ile nataka. Na ndio kwanza mfumo wa CBC unajaribu sasa kutoa hii kwa kufocus na academic, lakini pia zile vitu zingine za mwanafunzi kama abilities, kama zile talents ako nazo, their potential, so that una combine ile nyanja ya elimu na pia zile vitu zingine za mwanafunzi.
Bila shaka mtazamaji, 35 dakika zimekwisha tumika baada ya saa 2. Asante sana kwa kuichagua runinga unayoenzi na asubuhi ya leo, na vile vile pia kulichagua Zinga kupitia KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya. Tuko kwenye sehemu yetu ya 4 ya kipindi hiki, ikiwa ni gumzo lililopevuka. Na hii leo kwenye gumzo lililopevuka, mtazamaji, ya maswala ya elimu. Je, baada ya matokeo ya mtihani wa KCSE nini kinachofuata? Na kama nilivyokuambia studioni niko naye Daktari Morris Mutisia ambaye ni mkurugenzi wa utafiti hususan katika swala la elimu kwenye wakfu wa Zizi Africa. Labda nikirudi kwako daktari, kwa mwaka mmoja sasa akitekeleza mfumo wa ugavi wa fedha, yani University Funding Model katika vyuo vikuu. Na kumekuwa na lalama kutoka baadhi ya vyuo vikuu na vile vile pia wanafunzi, huku serikali ikisisitiza na kushikilia kwamba mfumo huu ni bora zaidi. Je, labda tatizo lipo wapi daktari?
Yeah. I don't know equity kwa Kiswahili tunaita nini? The equity based financing. Lakini umesema ni mfumo wa ugavi wa like, or the need of the child. Ni equity based financing is a very good way of doing things. Kwa mwenye ako nayo anapata kidogo.
Ndio.
Juu anaweza lakini shida ni ile unapaswa kuwa na information enough ili kwa umeweka kila mwanafunzi nyumba mahali inahitajika. Na naona ule tatizo, unakuta mwanafunzi anatoka katika ya manyumba kuna yeye anahitaji kufadhiliwa vyema, lakini hapati hiyo, labda ndio unapata ile kabisa. I think hiyo kwanza nikiangalia ile tuhakikishe ni sawa na inaweza kuweka kila mwanafunzi person. It's important. Na ni vyema mwanafunzi mwenye anahitaji badala ya kukosa kwenda shule. Ndio hiyo the origin of it, the idea was, lakini venye wekwa ni ile universities. Na nimesikia wakisema aha, hii imetendeka, lakini serikali ija releases financing kwenda kwa universities sipate kuendelea. Yeah, I think hapo hiyo connection inapaswa kuwa. Ya mwisho yenye ningesema katika hii na nimesikiliza wadau wengi wakiguzia ya kwamba na hasa hata universities zingine zikiguzia zikisema ikiwa labda unahitaji kupata, lakini ukiangalia colleges zinafanya hivyo hivyo 70% na maanisha kufanya medicine Unapata pesa mingi kuliko labda ni 200,000. Hiyo inatendeka, lakini ile nikitaka kusisitiza ni kwa tuko nayo, tuhakikishe kila mwanafunzi information place na mwanafunzi. Ya pili ni sikiliza sauti za wadau wanafunzi, kupata hiyo feedback na hivi ni angalie sina liga ile kuna. Then the last ni chance takes time kulingana nile basi ndi inatolewa I think 15,000 a year or something like that. Na hiyo it takes time to start these things. Pia communication, watu wapate kuelewa vyema like nini, hata wanafunzi labda hawakuwa wameelewa vyema.
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba
Could have been there, but public ni watu wangapi wanafikiwa? Una invite watu hapa wakuje, unapata watu kadhaa wanakuja, lakini wale wanahitaji usaidizi sana ni people public participation. Vizuri kuelimisha watu nini hasa hasa hii inamaanisha nini, ili mtu akijiandaa.
Nisha na.
Ikiwa kuna mzazi alikuwa amepeleka mwanafunzi katika ile mfumo wa pita wa finance na hii ingine na information, yani mimi kupeleka mtoto ni hivi ni hivi, nahitaji na hii, unaambiwa hapana, vitu zimechange na labda ana hiyo information. Kwa hivyo ni vizuri ku communicate sana. Lakini ningetaka kugusia kitu ingine.
Naam.
Na universities, they're supposed to be generating their own resources in one way or the other.
Ndio.
They are supposed to, wanafanya utafiti, wanaandika proposal, serikali pia ina fund proposal. So university inapaswa kutafuta jinsi pia ya kujikimu. Lakini pia ya muhimu venye universities na link na industries. Kwa sababu ndio research inafanyika, hapo ndio unapata kuna industries inahitaji wanafunzi wako na hii wako na inasema naweza kuweka pesa ili ya wanafunzi wapaswe. Na ukiangalia nchi nyingi kama Germany wanafanya hivyo, the industry, the linkages. Ni vipi tunaweza kusoma tuangalie, hata ikiwa sina pesa na mimi niko na ile kitu nahitaji, kuna zile opportunities za scholarships hata kutoka industries. Unaona mwanafunzi amefanya vyema, ametoka huko Northeastern, unajua hako na hiyo talanta ya kuwa engineer, ni vipi hiyo industry inaweza kuchukua msichana wampeleke shuleni na baadaye umpatie kazi. Kwa hivyo kuna nafasi tofauti tofauti zenye tunapaswa kuangalia ili tuweze kuhakikisha wanafunzi wanafaidika, lakini mfumo si baya, ni venye tunajaribu ile information tuko nayo kuitumia ili tuhakikishe kila mwanafunzi anapaswa kufaidika venye anaweza.
Alright, labda tukiendelea mbele kabla kurudi upande wa pili wa studio tusikilize maoni ya msikilizaji. Matatizo katika sekta ya elimu, daktari, ni mengi sana. Labda ni mambo gani washikadau au wadau wanafaa kuangazia zaidi ili kuhakikisha tuna ubora wa elimu baada ya mitihani ya kidato cha nne?
Nikisema ya kwanza ni ile nimeguzia, kuhakikisha we have industry linkages ili tuboreshe hali ya elimu. Na hiyo nikiongezea ni kwamba nimeenda nchi zingine, nimeenda countries zingine na nimesomea pia nje. Unaenda unafika unakuta yule mtu anakufunza katika class is not a lecturer wa university, lakini ako course, lakini ni mtu kutoka kwa industry amekuja, anakuja kufunza hapo juu. Tukianza kulinganisha what the market needs na what the universities are training, then hiyo itakuwa jema. Ile ingine kuhakikisha the human resources that you have, and ningesema labda motivation ya lecturers. Tumeona lecturers mara mingi wanaenda strikes.
Kwa sababu labda ile collective bargaining zenye walikuwa nazo haijakuwa. Kwa hivyo ni kuhakikisha kuna enough resources within and particularly the human resources wenye pia wamehitimu kufunza ili tupate training particularly. Ya tatu ni kuhakikisha universities iko na enough resources, because you can't train with a very traditional methods na the world is moving very fast. Ni vipi hizi institutions of higher learning zimeweza kuwa na kuhakikisha ile mfumo wako nayo katika shule au wanafunzi wanapata it meets international standards. I'm not saying they don't meet, but ukiangalia most of the time kuna a lot of theory, hakuna linkages za market. Sometimes ukienda ukiangalia zile equipment zinatumiwa ni zile za kitambo, lakini vitu zime move. Sasa we are talking about electrical vehicles. If you are doing mechanical and electrical engineering and all that, can we go to Nairobi University and say if someone is interested in motor engineering, they have those things? It's unlikely utasipata. But the world is moving. Kwa hivyo ni kuhakikisha universities, something universities of excellence where we can be able to generate the human capital yenye tunahitaji katika hiyo skill. And I think hiyo imekuwa na changamoto sana sasa university zetu. I think financing haijakuwa ile ya kiasi kwamba wanaweza kuwa na resources zenye wanahitaji. Lakini I don't want to be so them. I think they are trying.
Kutimia sasa, labda tu nitoe fursa pili. Naona leo mwelekezi wangu Mato Njeru, shabiki wa Manchester marathon kama ufafanuzi juu ya maswala kadha wa kadha, zungumzia la elimu.
Rashid Mwamkondo, msikilizaji, na kupatia nafasi, nitapokea simu chache, jina lako tu na kwa ufupi zaidi kupitia 01766 au 07345111. Radio Taifa KBC. Okay, 0700176699. Radio
Ujambo Dora Manya.
Si jambo Omar, swali lako.
Omar Baba sign up kutoka Lessos Nandi County. Wacha niulize hawa wachanganuzi kwa hasira. Je, ningependa kujua kwa nini hizi ma TVET university hawana haja na talenta, yaani kuboresha pesa zao, yaani mahitaji ya shule, kwa sababu ukiona kama Amerika wanakuja kuchukua zile talanta. Inakasika Dora Manya, kwa sababu kuna kijana West Pokot, mchezaji mzuri, alikuwa na D+ na imebidi sasa arudie, aingie kwa hiyo hesabu, apoteze ile talanta alikuwa naye juu ya mpira.
Asante sana Omar, tumekuelewa eh? Radio Taifa KBC.
Hello KBC.
Naam.
Nimefika sehemu ya Kisii.
Naam.
Nataka kuuliza swali, wacha hata niwasalimie Donya na Rashid na mgeni. Habari ya asubuhi.
Salama sana, swali lako.
Salama sana.
Salamu wa elimu aliongea juu ya kufanya mtihani wa kidato cha nne mwezi wa 7 na rais ameunga mkono. Itakuwa ukweli ama ni maoni? Kwa sababu naona wanafunzi wengine wengi wamekuwa wamerudia shule, wameanza kujiprepare hata kwangu shule yangu ya Kong'onga.
Asante. Radio Taifa KBC.
Jambo KBC, majina ni Omkata Oscar.
Yes.
Swali linalo moja ni iwapo kila mmoja anapata alama ya A na kila mtu anataka akuwe daktari ama ile kazi ile ambazo ambayo tuko shuleni, basi nani atahudumia mwingine katika labda sekta ya uchukuzi, kuunda samani, kuunda mambo ya elektroniki, kupata D si kuanguka mtihani kulingana na mimi, ila yafaa jamii ibalansiwe, wachangazi wataongea zaidi. Asante.
Asante. Hoja nzuri, swali moja alafu tuende upande wa 0732745111. Radio Taifa.
Hello. Hapo Dada Manya.
Si jambo, jina lako na swali lako ndugu yangu.
Mimi naitwa Samson Olengema kutoka Transmara.
Naam.
Yes, nasema hii exam ambayo imesemekana irudiwe ni vyema kwa sababu watoto sasa ambayo walianguka na watakuwa na sehemu ingia, lakini kama warudie, labda saa ingine wapate manufaa waende mbele. So ni nzuri.
Asante sana. Hoja za mtihani wa mwezi wa 7, Rashid, hata katika maswali mtandao wa Facebook swali hilo limeulizwa sana na wengi wanataka ufafanuzi, na pia kuna mmoja anaitwa Beatrice Namali anauliza, uliza huyo daktari nini husababisha mtu jamani, umetoka kidogo katika mada, lakini wengi wanauliza sana kuhusiana huu mtihani na vile wataweza kujisajili katika ule mtihani. Kwako Rashid.
Alright, mtazamaji, asanteni sana. Kuna mtu ameuliza swali la daktari. Huyu si daktari wa kutibu ama wa kudunga sindano, mtazamaji. Naam, Daktari Morris, labda umenakili baadhi ya maswali ambayo umeulizwa, naomba uweze kuyajibu. Una dakika kama 6 tu kuweza kuyajibu, tumalize kipindi.
Sawa sawa, asante sana Dora, asante sana Rashid. Ningekusia kwanza hii swali la mtihani wa katikati. Na kuna kozani kutoka huko, I think msikilizaji kutoka Kisii amesema kama ni ukweli ama ni uongo. I think serikali imeweka mikakati na imesema, siongelelei serikali, lakini venye nimesikia ni kwamba hii itatendeka na KNEC yenye huwa inahakikisha hii mtihani inafanyika, iko imeweka mikakati sahihi. Kwa hivyo ningemwambia yeah, hii itatendeka, labda alikuwa kuna maoni anaweza kutafuta venye inaweza kufikia waziri ama inaweza kufikia KNEC kupitia kwa sub county yake. Kuna watu huko chini, akitoa maoni itapaswa kuja juu. Kwa hivyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Imetangazwa, rais amehakikisha, CS amehakikisha, na wenye wana nafasi ya kufanya hivyo, Dr. Jegere na timu ya Kenya National Examination Council wamehakikisha itafanyika. Kuna mwingine ameuliza, I think alikuwa akikomenda akisema ni initiative nzuri, na venye nilikuwa nimesema ni initiative nzuri sana. Yule mwanafunzi hakupata kufanya exam ama alianguka na alikuwa anaona angepata marks, hivyo hakuna nafasi ya kwenda kurekebisha hiyo. Lakini nikisema hivi kwamba najua serikali imesema ita issue directions wenye wanafunzi watajiregister, na walifanya pilot I think last year katika county headquarters, ilifanyika. Kwa hivyo inamaanisha wako na information venye itakuwa imekuwa. Labda msikilizaji ni kwanza kuendelea kufuatilia ili hizi hiyo mipangilio ikiishiwa venye wanafunzi wanapata kujiregister ili wapate kuchukua hii nafasi. Lakini ningesema pia hakuna mtu ataamka hivi mtihani isemekane ni hapo katikati ya mwaka akose kuji ile revision lazima itakuwa. Hiyo labda serikali haitapatiana venye itakuwa, labda itakuwa imesema mtihani utaregister hivi siku na senda yako ya kufanya mtihani itakuwa hapa hivi, ukienda ukijifikisha hapo utakuta mtihani imeletwa. Kwa hivyo inamaanisha hapo katikati kuna ile preparations. I think hiyo hasa hasa itaachiwa mwanafunzi na mwenye anataka kufanya mtihani. Ni vigumu labda na tutaona watu hapa hivi wataanza kutoka. Kuna shule zitajitoshea, kuna private sector itajitolea, sema kuwa nataka kufanya mtihani wa katikati, tuko na hizi classes, kujeni mfanye tuwasaidie kurevise na hizo vitu zingine. Utaona hizo zikitokezea, kuna nafasi. Lakini pia kuna ile jukumu ya mwanafunzi kusema mimi nilikuwa niko na hizo materials zote, nitasomea nyumbani ama itakuwa na private tuition. Kwa hivyo mikakati ya venye mtu kujiprepare kwenda kufanya hiyo mtihani, labda serikali itaingilia sana. Na sio nikiingilia sana. Naona wafadhili na watu wengine hapa nje labda watajitokezea kuangalia hivyo, lakini sasa ni ile mwanafunzi mwenye anataka kwenda kufanya mtihani, kwenda kuchukua nafasi na kutafuta ni vipi atakuwa amejipanga vizuri kufanya hiyo mtihani. Kuna swali ya TVET na talents kutoka Omal. Omal ameulizia na ni swali jema, hasa hasa ukilinganisha, ukiangalia mfumo wa 844 mara mingi hujazingatia zile talents za mtoto ama za mwanafunzi, ilikuwa tu academic part of it. Ukifanya vyema katika mtihani ndio unapata ile nafasi ya kujiunga na ile kosi unahitaji. Usipofanya vyema na wewe, ama ufanye vyema na uko na talent pia, kuna wenye unafanya vyema na uko na talent, lakini unakuta hiyo talent It's not contributing anywhere. Ningesema sasa turudie kuangalia aspirations za CBC, hii competence based curriculum and education. Ni kwamba mwanafunzi sasa atakuwa na nafasi ya kuangalia ni vipi anafanya katika masomo yake, lakini pia zile talanta, abilities, that their potential, ili uhakikishe you are balancing both of them. Kwa hivyo hiyo Oman ime mfumo wa CBC unajaribu kuaddress hiyo issue because ilionekana na wadau wengi kwanza, wanafunzi wengi wanapotea, talanta zao situmiki sana, zinaenda kupotea, ila hali wangekuwa wamefaulu katika maisha katika hiyo talanta. Kwa hivyo CBC iko na kitu moja tumejaribu kufanya kama shirika la Zizi Afrika ni kufanya kazi na serikali, sasa junior secondary school na senior secondary school directorates, ili tuangalie ni vipi career guidance zimeongezeka katika mashule. Hizo career guidance ya unapaswa kuwa na ile tool ya kudiscriminate mwanafunzi kulingana na uwezo wake. Na hiyo inaendelea. I think kuna wakati itafika serikali waissue hizo statement, lakini kwa sasa tuko na tools kama moja tunaita RIASEC yenye inaangalia nyanja saba za mwanafunzi, na ukipata score iko hapo hivi inamaanisha wewe ni mzuri kwa sports ama wewe ni mzuri kwa social science ama kwa STEM. Kwa hivyo itasaidia pia kuangalia watu wanafunzi wakianza kwenda katika senior secondary school wameanza kuchukua zile pathway yenye inalingana na talanta yake na pia na masomo yake. Ehe. Kwa hivyo CBC itajaribu kuaddress hiyo. Nikisema ya mwisho, ile imetoka na katika Kaoska katika moja ni kwanza ya si na nimesema si lazima ukipata A uende ukafanye medicine. Unaweza kupata A na uende ukafanya kitu kingine tofauti, lakini the economy the way it is, lazima ukuwe na watu katika different spaces. Ni vipi tukia kwanza hata wenye wa universities pia wako na zile nafasi, watu wote wenye the 1600 waende wakafanya engineering, medicine, all those things. Lakini kumbuka pia kuna watu wengi hapa chini pia wamepata grades zingine wenye watakuwa wakienda katika hizo fields za kiufundi, na hizo fields za kiufundi ndizo mara mingi zinapatiana the hands on. Unaona ile useremara, ile plumbing, zile vitu zinahitajika kila siku na mwanafunzi na jamii. Na sasa tukilinganisha kuna mazungumzo hatuja kupata kuwa nayo tukisema universities, what is the purpose of universities? You know, universities the way zenye ziko, they are supposed to be recreating the market. They are supposed to be looking what is needed in the market na zinaendelea huko hivyo, ili watu wengi wako hapa chini wenye wamefanya hizi other training wanaenda kufita hapo hivyo. Lakini shida yenye tuko na, mtu anafanya university anakuja kucompete the same job na mwenye amefanya diploma.
Ndio.
Na hiyo ni mazungumzo tunapaswa kuwa nayo kama nchi, tupate kujua kama university they are playing their role and their TVETs and these other vocational they are playing their role, so that we don't have that tension, different qualifications.
Daktari, masuala ya elimu hatuwezi kuyamaliza na saa 1, saa 2, saa 3 wala masaa 24. Ni mapana na tutazidi kuyajadili kadiri tunapopata muda, lakini kwa sasa zikiwa zimesalia dakika 3 tupate taarifa ya habari, labda tu ni kushukuru tu kwa kutenga muda wako kuja kusema nami, labda kwa sekunde 30 tu ujumbe wako tunapoanza mwaka huu wa 2025 katika sekta ya elimu.
Asante sana. Kwanza kuna tumesema form 1 hakuna. Tunaendelea kuwa na hii mfumo wa mwisho wa 844 unaendelea kusha. Kwa hivyo nikisisitiza wenye hawajapata grades za kutosha ama wawe kufanya mtihani wa KCSE na wanaona wako na nafasi, waende wajiandikishe, wamepatiwa nafasi na serikali. Ya pili ni tuzungumze vyema tupate kujua zile mipangilio imewekwa sasa hii ya junior secondary school na senior secondary school. This is the time. Next year now we'll be talking about transition to senior secondary school, a new transition yenye hatujakuwa nayo. Kwa hivyo ni kuanza kuzungumza na kuhakikisha zile vitu zinapaswa kutendeka saa hizi zimetendeka. Otherwise tukitafika mahali tukuwe na tension mingi sana na wasiwasi wengi wa sasa. Communication kwa wazazi ili wapate kujua watoto wao wakimaliza junior secondary school ni ipi itatendeka, ili wapate kujiunga na senior secondary school.
Asante sana Daktari Morris Mutisia, mkurugenzi wa utafiti katika wakfu wa Zizi Africa. Mtazamaji, ikiwa zimesalia dakika 2 iweze kutimia saa 3 kamili, niruhusu nifunganye virago vyangu kutoka studio ya Kijani Kibichi almaarufu studio Studio. Ni vile tu hawa piga picha wangu hapa, lakini wangekuonyesha mandhari nzuri inayopendeza ya hii studio. Kuna kijibaridi hapa, unaweza ukalala vizuri na vile vile pia ukaweza kufanya mambo mengi zaidi. Asanteni sana kwa wale nyote ambao mmeweza kufanikisha kipindi hiki. Shukran sana. Hapa ndani ya studio tuko wanne, mimi na mgeni wangu na wapiga picha wangu wawili. Kibetsi ule wa kuchora vibonzo na vikaragosi, mtazamaji, na katuni na upande wa pili vile vile pia wamekuwa wengi tu sana.
Katuni.
Asanteni sana waelekezi wangu upande wa runinga, wa mitambo, nyote shukran sana kwa kazi yenu mujarab. Kama wanawaambia mtazamaji, mimi kazi yangu ni kuuza sura tu, lakini kazi nyingi inafanyika na watu ambao hauwaoni mtazamaji. Asante sana Dennis Chisaka, asante vile vile pia Nancy Kemunto. Mtazamaji, hawa ndo walikuwa watayarishi wa kipindi hiki. Labda tu kabla sijatoka ndani ya studio nikwambie kuanzia saa 6 hii leo ile kamati ya usaili ama ya uteuzi ya bunge ikiongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula itakuwa inawapiga msasa mawaziri watatu walioteuliwa kuhudumu katika baraza la mawaziri. Wa kwanza saa 6 mchana Mheshimiwa Mutahi Kagwe ambaye aliteuliwa katika wizara ya kilimo na vile vile pia maswala ya mifugo, mtazamaji. Alafu itakapotimia saa 9 itakuwa ni Waziri William Kabogo, waziri wa ICT na Digital Economy. Mimi mawaziri hawa huwa nawaita mawaziri wa KBC. Na vile vile pia saa 11 jioni itakuwa ni zamu yake aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nakuru Lee Kinyanjui ambaye amechaguliwa kama waziri wa viwanda, biashara na vyama vidogo vidogo. Mtazamaji, vile vile pia kukujuza tu ni kwamba kesho tarehe 15 katika ukumbi wa K draw ya itafanyika, na miongoni mwa wale watakao conduct draw ile ni aliyekuwa mwamba wa timu ya taifa na makamu wa rais wa FKF Mark Donald Mariga. Kumbuka haya yote utakuwa unayapata ya KL1 TV. Mimi naenda, naitwa Rashid Mwamkondo Dora Manya, twende kazi tupate taarifa ya habari ya saa 3.